Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Msanii wa Bongo Flava maarufu kwa jina la Diamond Platnumz siku ya leo alikuwa na mkutano na waandishi wa habari mbalimbali akitoa tamko rasmi kuhusiana na Wasafi Festival ambayo inaanza Novemba 2018. Pia Diamond Platnumz amepata nafasi kuongelea kuhusiana na radio ya Wasafi FM ambayo inaanza hivi karibuni. Na hilo tamko ni kuhusiana na msanii wa Bongo Flava Ali Kiba kuhudhuria kwenye Wasafi Festival 2018. Diamond Platnumz amesemaje? Amesema kwa kudhihirisha kwamba hili ni tamasha la kwetu wote, mpaka kaka yangu Ali Kiba ningependa kumuona anashiriki kwenye Wasafi Festival ya 2018 ambayo itaanza mwezi huu wa Novemba. Basi asilimia kubwa ya mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na mashabiki wa Ali Kiba wanasubiria kwa hamu ni jibu gani ambalo Ali Kiba atatoa baada ya kusikia kauli ya Diamond Platnumz kuomba kwamba angependa ahudhurie kwenye Wasafi Festival 2018. Na mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ameishatangaza mikoa mitatu. Amesema hivi, amesema tunaitangaza mikoa mitatu kwanza, lakini tutaizunguka Tanzania kwa sehemu kubwa sana, na tutapitia Mtwara, Iringa na Morogoro, alafu mikoa mingine endeleeni kukaa karibu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii na kuangalia Wasafi TV, bila kusahau kusikiliza Wasafi FM. Na hayo ni mambo ambayo msanii Diamond Platnumz amepata kuongea na waandishi wa habari siku ya leo. Na kitu ambacho kimeshikilia attention kubwa ya watu ni pale ambapo Diamond Platnumz anasema angependa kumuona Ali Kiba kuhudhuria kwenye Wasafi Festival. Na asilimia yetu kubwa tunasubiri tuone Ali Kiba atasemaje baada ya hiyo kauli ya Diamond Platnumz. Mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Cha muhimu zaidi ni kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana. Mwishoni nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi na kutazama video hii hapa. Asante sana, tukutane wakati mwingine tena.